Nimezungumza kwa niaba yenu nyote. Nimezungumza kama UDA. Iko na wagombea 16,000 ndani ya Kenya. Iko na viongozi watakaochaguliwa 580,000. Iko na magavana, iko na mabunge, iko na maseneta, iko na ma MCA. Kwa hivyo mimi nazungumza as a corporate entity. Sisi kama UDA, mtu yoyote anatakaye kusimama katika ngome za UDA tumemkaribisha asimame. Hakuna zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo nazita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Kwa nini wewe kama unaamini wale raia wa Tana River, wa raia wa Lamu, raia wa Taita Taveta na maeneo mengine ya Kenya, kama hao raia ni ngome yako, wewe uko na shida gani watu wa UDA wakisimama? Kwa nini hujiamini? Kwa nini uko na mchecheto? Kwa nini unataka kiti cha kupendelewa? Kwa nini unataka kupelekwa mbele bila ya kupitia katika mikono ya raia, ndio ambao wako na uamuzi wa kidemokrasia kuchagua viongozi? Alafu yule anayetukataza sisi tusisimame hapa hapa ndani ya Mombasa, kutasimama DCP, kutasimama Wiper, kutasimama vyama tofauti tofauti. Kama Moi anavyouliza wakati mwingine, hayo ni mapenzi gani? Wewe unakubalia huyu mwingine kusimama, lakini unamwambia yule ndugu yako wa karibu yeye hawezi kusimama, na yeye mtakuwa mwapigania lile lile lengo moja. Kwa hivyo acha nione kwa ishara ya mikono ndani ya Mombasa ili niende nikamwambie William Ruto kwa kuinua vidole viwili. Wangapi wenu wanasema hakuna zoning ndani ya Mombasa? Wacha tuone huko huko nyuma, hatuoni huko. Yes. Wacha tuone kabisa. Tumeona kwa ishara, na nyinyi ambao mnasimama viti, tumeona kwa ishara kwamba katika Mombasa watu wamekataa kata kata mambo ya zoning. Na la mwisho kabisa, sisi tunamtagua William Ruto kwa matendo yake, sio? William ametutendea mambo mengi sana, miradi mengi, amepindua hali zetu za kimaisha. Kwa miaka 60 hii Mombasa na pwani imekaa katika dhulma. Lakini sasa wacha tuambiane ukweli kidogo. Mwaringa, wewe ulikuwa university pamoja na mimi. Hatuwezi kukubali His Worship Right Honorable Kingi, Speaker Timamy na ndugu yangu Mvurya, Haika